Imetokea wimbi la watumishi wa TRA maeneo mbalimbali kufunga biashara, mfika hapo unadaiwa funga, dadaiwa funga. Matokeo yake tunakosa mapato ya kila siku. Kuna wengine wanalipa stamp duty, excise duty, ambaye analipa kila siku kulingana na uzalishaji, na hasa watu wa vinywaji, whether ameuza au hajauza, kwa kuzalisha tu na akapak, anachukua stamp duty anabandika kwenye nani mle, tayari inaingia pesa. Kuna makampuni mengine mpaka kwa siku ni milioni 3, milioni 10, milioni 15 kwa siku. Ukimfungia huyo siku 90, alafu unamdai eti pesa za zamani, hizo pesa za zamani unamzuia asiweze kulipa kwa sababu uwezo atakuwa hana. Lakini hata hizi pesa ambazo angelipa kwa sasa hivi ambazo wala hazihitaji kujua kama amepata faida au la, hatalipa. Kwa serikali inapata pia hasara. Alafu yeye mwenyewe sasa kodi ambayo angeweza kuilipa kwa kupata faida kwa kipindi ambacho umemfungia nayo hatalipa. Watumishi itabidi awapunguze, itabidi azime umeme TANESCO, hatapata tatizo ni kubwa. Kwani nikamwambia hebu toa hiyo elimu kwa watu wako. Na bahati nzuri mimi ni mjumbe wa bodi, niko kwenye bodi, naumia ninapoona watu kule watekelezaji, maofisa hawafanyi vile ambavyo sisi kwenye bodi wewe unatuambia. Kwenye bodi unatuambia hiki na ndio practice, lakini kule haifanyiki hivyo. Kwa hiyo nikasema kwamba nitoe wito kwa ndugu zetu wa mamlaka mbalimbali, kama ni mtu amekuwa na tatizo la kimazingira, mpe taratibu za kurekebisha, biashara iendelee. Kufunga kampuni sio jambo dogo. Kuna wengine malighafi zao, wengine tumekuta pale, kuna sehemu nimekwenda nimekuta malighafi ina expire na amefungiwa kwa zaidi ya mwaka, na malighafi ina expire mwezi unaofuatia tu. Unafanyaje mtu wa namna hiyo? Si unammaliza tena, ni Mtanzania, si unammaliza kabisa. Na unakuta amechukua mkopo benki, anatakiwa alipe mkopo, na benki wanamdai, na benki na wao wamechukua fedha za watu wengine huko ndio wakamkopesha. Tunatengeneza tatizo kubwa ambalo ukiliangalia juu juu kama usipofahamu ni masuala ya.